بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إثبات أن الله يفرح ويضحك، Uthibitisho wa kwamba Allah anafurahi na anacheka. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وقوله صلى الله عليه وسلم: لله أشد فرحا بتوبة عبده من أحدكم براحلته. Allah anafurahika sana kwa toba ya mja wake kuliko mmoja wenu kwa mnyama wake anapompata. Lallahu ashaddu farahan bitaubati abdihi min ahadikum birahilatihi. Allah anafurahika sana kwa toba ya mja wake kuliko mmoja wenu anapompata mnyama wake aliyepotea. Alhaditha muttafaqun alayhi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam: yadhaku Allahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhara kilahuma yadkhulu al-janna, muttafaqun alayhi. Allah anawacheka watu wawili ambapo mmoja wao anamuua mwingine, wote wanaingia peponi. Yadhaku Allahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhara kilahuma yadkhulu al-janna. Allah anawacheka watu wawili, mmojawapo anapomuua mwingine, wote wanaingia peponi, mwenye kuua na mwenye kuuawa. Alhadith muttafaqun alayhi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lallahu allamu lamu libtida, hii ni lamu ya ibtida, lamu ya kuanza. Si lillahi, lallahu ashaddu farahan, farahan mansubun ala tamyiz, farah hii imenasibishwa kwa tamyizi. Walfarahu fi lugha as-sururu wa ladhatul qalbi, farah katika lugha ni furaha na ladha ya moyoni. Furaha wa ladhatul qalbi, ladha ya moyoni ndiyo furaha. Bitaubati abdihi, lallahu ashaddu farahan bitaubati abdihi, Allah anafurahika sana kwa toba ya mja wake. At-taubatu hiya al-iqla'u min adh-dhanbi warujuu ila at-ta'a. Toba ni kujinasua na dhambi, kuacha dhambi na kurejea kwenye taa. Mtu alikuwa na madhambi fulani akayawacha mara moja akarudi kwenye taa, huyu ndo anaitwa taibun. Kwa hiyo tauba al-iqla'u 'ani dhambi warujuu ila taa, kuacha dhambi na kurejea kwenye taa. Birahilatihi, arrahila annaqa allati tasluhu an tarhala, ni ngamia ambaye anafaa kusafiria. Annaqa allati tasluhu an tarhala, ni ngamia yule anayefaa kusafiria, ndiyo anaitwa rahila. Alhadith, alhaditha mansubun bifi'li almuqaddar, ile mwisho pale alhaditha hii imenasibishwa kwa fi'li iliyokadiriwa, ay akmilil haditha. Hapa sio mwisho wa hadithi. Kwa Sheikh akisema alhaditha, ina maana hii ni maf'ulun bihi mansubun taqdiruhu ay akmilil haditha, ikamilishe hiyo hadithi. Qala lianna almusannifa iqtasara ala ash-shahidi minhu, sababu mtungaji wa kitabu Sheikhul Islam Taimia amefupisha juu ya ushahidi tu wa hadithi hii hiyo, lallahu ashaddu farahan bitaubati abdihi min ahadikum birahilatihi. Amefupisha kutoa ushahidi tu, ndo akasema alhadith, akamilisha hadithi, lakini ushahidi tayari umepatikana. Wa huwa ithbatul farahi lillahi subhanahu ala ma yaliqu bijalalihi. Ushahidi wenyewe ni uthibitisho wa furaha kwa Allah subhanahu kwa vile inavyofanana na utukufu wake.
Furaha yake haikufanana na furaha ya kiumbe chake chochote, ni furaha inayofanana na utukufu wake kama sifa nyingine zote anazothibitishiwa. Wa huwa sifatu kamal, furaha ni sifa ya ukamilifu, si sifa ya upungufu. Furaha ni sifa ya ukamilifu. La yushbihuhu farahu ahadin min khalqihi, haifanani na furaha ya yoyote katika viumbe vyake. Furaha ya Allah haifanani na furaha ya yoyote katika viumbe vyake. Bal huwa kasairi sifatihi, bali furaha hiyo ni kama sifa zake zote zinafanana na utukufu wake yeye, hazifanani na kiumbe chochote. Wa huwa farahu ihsanin wa birrin wa lutfin la farahu muhtajin ila taubati abdihi yantafi'u biha. Na hii ni furaha ya ihsan, furaha ya wema, furaha ya upole kwa huyo mja wake anayetubia. Wa huwa farahu ihsanin wa birrin wa lutfin, na hiyo ni furaha ya Allah kwa mja wake huyo mwenye kutubia, ni furaha ya ihsan na furaha ya wema na furaha ya upole kwa mja wake huyo. La farahu muhtajin ila taubati abdihi yantafi'u biha, si furaha ya mwenye kuhitajia toba ya mja wake ambapo hupata manufaa kwa toba hiyo. La farahu muhtajin ila taubati abdihi yantafi'u biha, si furaha ya mwenye kuhitajia toba ya mja wake ili apate manufaa kwa toba hiyo. Allah hahitaji toba ya mtu. Allah hahitaji toba ya mtu kwamba anapata manufaa fulani mja wake yoyote anapotubia. Kwa furaha hiyo ya Allah ni furaha ya ihsan, ya wema na kumuonea huruma mja wake huyo, na kwamba atamlipa thawabu nyingi kwa vile ametubia, amerudi katika toa yake. Si kwamba Allah hahitaji sana waja wake watubie. Kwa hii ni furaha ya ihsan wa birrin wa lutfin, la farahu muhtajin ila taubati abdihi yantafi'u biha. Fa innahu subhanahu la tanfa'uhu ta'atu al-muti'i wa la tadhurruhu ma'siyatu al-'asi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala haimfai taa ya mwenye kutii, haimnufaishi Allah taa ya mwenye kutii, wala hayamdhuru maasi ya mwenye kuasi. Si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapata manufaa fulani mja wake anapomtii, au anapata madhara fulani mja mwingine anapomwasi. La, Allah hapati manufaa kwa taa ya mtu, wala hapati madhara kwa maasi ya mwenye kuasi. Kwa hiyo ni dalili ya furaha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafurahika, furaha inayofanana na utukufu wake, furaha isiyofanana na kiumbe chake chochote. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, yadhaku Allahu ila rajulaini, Allah anawacheka watu wawili, mpaka mwisho wa hadithi hiyo aliyoisema hapo Sheikhul Islam rahimahullah. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم في آخر الحديث سبب ذلك في قوله. Mtume صلى الله عليه وسلم ameweka wazi katika mwisho wa hadithi hiyo sababu ya kucheka huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi qawlihi, aliposema yuqatilu hadha fi sabilillahi azza wa jalla. Hadithi inaendelea hivyo, huyu anapigana katika kuitetea dini ya Allah, fayastashhidu, anapata shahada, anauawa hali ya kuwa shahidi. Thumma yatubu Allahu ala alqatil, kisha Allah anamsamehe huyo muuaji, fayuslimu, anasilimu huyo aliyemuua huyu Muislamu alikuwa kafiri alipomuua, fayuslimu, kisha akasilimu, fayuqatilu fi sabilillah, naye akapigana katika kuitetea dini ya Allah, fayastashhidu, naye akapata shahada, naye akauawa kama vile alivyomuua mwenzake katika shahada katika vita vya jihadi, na yeye akauawa. Hawa wote wanakwenda peponi. Yule wa mwanzo ameuawa fi sabilillah katika jihadi, na huu naye baada ya kusilimu naye akauawa katika jihadi. Kwa hiyo wote hao wanakwenda peponi, la shakka fi dhalik.
Wa hadha min kamali ihsani llahi subhanahu wa si'ati rahmatihi, hii ni katika ukamilifu wa ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukunjufu wa rehma zake. Fa innal muslima yuqatilu fi sabilillah fayaktuluhu alkafiru, kwani muislamu anapigana jihadi katika kuitetea dini ya Allah, fayaktuluhu alkafir, kafiri anamuua. Fayukrimu Allahu almuslima bishahada, Allah anamkirimu huyu muislamu aliyeuawa, anamkirimu kwa kupata shahada. Ameuawa kifo cha shahada katika jihadi fi sabilillah, katika vita. Thumma yamunnu Allahu ala dhalika alkafira alqatila, kisha ala dhalika alkafiri alqatil, kisha Allah anamneemesha huyo kafiri aliyemuua muislamu, fayahdiyahu lilislam au fayahdihi lilislam, anamuongoza kwenye Uislamu. Fayadkhulani aljannata jamia, wanaingia peponi wote hao. Hii ndio maana ya hadithi hiyo, yadhaku Allahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhara kilahuma yadkhulu aljanna. Fahadha amrun ajibun, hili ni jambo la kustajabu. Wadhahiku yakunu min al-umuri al-mu'jaba allati takhruju an nadhairiha, ili kucheka kunakuwa na kunapatikana katika mambo ya ajabu ambayo takhruju an nadhairiha, yanatoka kuhusu mifano yake. Takhruju an nadhairiha, yanatoka an nadhairiha, kuliko mifano yake. Mara kwa mara kucheka kunakuwa katika mambo ya kustaajabisha, jambo limekufurahisha la ajabu, ndio unacheka. Ndio wallahi yakunu min al-umuri al-mu'jaba allati takhruju an nadhairiha. Washahidu min al-hadith ithbatu dhahiki lillahi subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa hadithi hii ni uthibitisho wa kucheka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sifatun min sifatihi al-fi'liyya, na hiyo ni moja katika sifa za vitendo vyake Allah azza wa jalla, allati tuthbituha lahu ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Wa huwa sifatun min sifatihi al-fi'liyya allati tuthbituha lahu. Adh-dhahir nuthbituha, kwani imeandikwa nuni au ta? Ta. Adh-dhahir kama nuthbituha lahu, tunaithibitisha sifa hiyo kwa Allah ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kwa vile inavyofanana na utukufu wake. Laisa kadhahikil makhluq, si kama kucheka kwa kiumbe. Wa huwa sifatun min sifati alfi'liya allati nuthbituha lahu. Sema tuthbituha itakuwa fa'il ni nani? Ha? Tuthabituha. Si imepita huko nyuma pia hii kalima hii haijapita faili hii. Nuthbituha lahu, tunaithibitisha sifa hiyo kwa Allah ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi laysa kadhahikil makhluq. Hii ndio iliyo dhahiri kwangu, sidhani kama tuthbituha ina naam, nuthbituha lahu. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya uthibitisho hadithi hiyo. Hizi mbili ni dalili ya uthibitisho kwamba Allah anafurahika ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, pia Allah anacheka ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Ithbatu anna Allah ya'jabu wa yadhaku, uthibitisho kwamba Allah anastaajabu na kucheka. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam ajiba rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghairihi yanzuru ilaykum azilina qanitin fayadhallu yadhaku ya'lamu anna farajakum qaribun. Ya ajiba rabbuna min qunuti ibadihi, Mola wetu anastaajabu kukata kwa tamaa kwa waja wake. Ajiba rabbuna min qunuti ibadihi, anastaajabu Mola wetu kukata tamaa kwa waja wake, wa qurbi ghairihi, na ukaribu wa wengine.
Yandhuru ilaykum azilina qanitin, yandhuru ilaykum, anawaangalia, azilina qanitin, hali ya kuwa mnadhiki, hali ya kuwa wenye kukata tamaa. Yandhuru ilaykum azilina, hii ni hali ya hawa, ilaykum hili ya dhamir, sio yeye. Yandhuru ilaykum azilina qanitin, anawaangalia Allah hali ya kuwa nyinyi ni wenye dhiki, hali ya kuwa ni wenye kukata tamaa. Fayadhallu yadhaku, halafu anacheka. Ya'lamu anna farajakum qarib, hali ya kuwa anajua kwamba faraji yenu iko karibu, nusra yenu ya kuwatoa katika dhiki iko karibu. Hadha hadithun hasan. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu ajiba rabbuna, qala fi al-misbah at-ta'ajjubu yusta'malu ala wajhaini. Hii taajjub inatumiwa kwa njia mbili. Ahaduhuma ma yahmaduhu al-fa'ilu, jambo ambalo mtendaji analisifu, jambo ambalo mtendaji analisifu. Wa maanahu alistihsanu wal-ikhbaru an ridhahu bihi, maana yake hiyo istijabu hapo ni istihsan, kuona jambo hilo ni zuri na kuelezea radhi yake kwa jambo hilo. Jambo limemfurahisha, analiona ni zuri na anaelezea kuliridhia jambo hilo. Hiyo ndiyo ajiba rabbuna. Hiyo ni wajihi wa kwanza. Wathani ma yakrahuhu, ni jambo ambalo mtu analichukia. Wa maanahu al-inkaru wadhammu lahu, maana yake katika istijab sasa itakuwa ni kulikanusha na kulikashifu jambo hilo ambalo analichukia. Pia inakuwa kushangaa, kustaajabu kwa jambo ambalo mtu amelichukia na analikanusha na kulikashifu na kulilani jambo hilo, pia inatumiwa hiyo ajiba. Hii inaelezea katika lugha neno au fi'li ajiba inakuja kwa maana mbili, yustamalu ala wajhain, ahaduhuma ma yahmaduhu alfa'ilu, jambo ambalo mtendaji analisifu. Maana yake alistihsan ni kuliona ni zuri na kuelezea kwamba analiridhia. Pia inatumika faili hiyo ya ajiba. Wathani ma yakrahu, jambo ambalo analichukia. Wa maanahu alinkaru wadhammu lahu, maana yake ni kulikanusha na kulikashifu na kulilani. Min qunuti ibadihi, Allah Mola wetu anastaajabu kukata tamaa kwa waja wake. Alqunutu shiddatul ya'si min ash-shay, ni kukata tamaa na jambo, shida tena ile shiddatul ya'si, kukata tamaa kabisa na jambo fulani, hiyo ndio alqunutu. Mtu akatamaa kwamba hata nunua ndege, hiyo tamaa hiyo kwamba yeye ana uwezo wa kununua ndege, hana tamaa hiyo, hiyo ndio alqunut. Walmuradu huna alyasu min nuzuli almatar wa zawali alqahti, muradi wake katika hadithi hii ni kukata tamaa kushuka mvua na kuondoka ule ukame. Waislamu walikata tamaa kwamba mvua haitanyesha na ukame hautaondoka, walikata tamaa ya kushuka kwa mvua. Wa qurbi ghairihi, na kuwa karibu jambo jingine. Semaje? Ghiyar, Wa qurbi ghiyarihi, kama ghayarihi, ghiyarihi bikasri alghaini, hapa kaandika ghayarihi, Wa qurbi ghiyarihi bikasri alghain wa fathi alyai fi alhadith ajiba rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghiyarihi, sio ghayarihi, wa qurbi ghiyarihi yanzuru ilaykum azilina qanitin fayadhallu yadhaku ya'lamu anna farajakum qaribun. Idhan wa qurbi ghiyarihi, ghiyarihi bikasri alghain wa fathi alyai ay taghyirihi alhala min shiddatin ila raha, wamekata tamaa waja wake na kuwa karibu ghiyarihi, yani kubadilisha kwake hali kutoka katika shida kwenda kwenye raha. Pia watu wamekata tamaa hivyo, watu wamekata tamaa mabadiliko ya hali, kwamba haitabadilika hali hii kutoka katika shida na dhiki kwenda katika raha, haitabadilika. Wamekata tamaa hilo.
Ndio wa qurbi ghiyarihi ay taghyirihi alhala min shiddatin ila raha, wamekata tamaa mabadiliko kwamba Allah atabadilisha hali hii kutoka katika shida na dhiki kuipeleka katika hali ya raha. Yandhuru ilaykum azilin, Allah anakuangalieni hali ya kuwa mna dhiki, qanitin, hali ya kukata tamaa. Al-azlu bisukuni zai adhiqu, al-azlu bisukuni zai adhiqu ni dhiki. Waqad azila arrajulu yazilu azlan sara fi dhiqin wa jadbin. Waqad azila arrajulu, azila yazilu au azala yazilu, fa'ala yaf'ilu au fa'ila yaf'ilu, hii ni fa'ala azala. Waqad azala arrajulu yazilu ni fa'ala, fa'ala yaf'ilu. Waqad azala arrajulu yazilu azlan sara fi dhiqin wa jadbin, amekuwa katika dhiki na ukame. Ndio hiyo fi'li azala yazilu. Azlan ni masdar, kwa azilin hii ni ismul fa'il. Yandhuru ilaykum azilina qanitin. Fayadhallu yadhaku, akawa anacheka. Hadha min sifatihi alfi'liya allati la yushbihuhu fiha shay'un min makhluqatihi. Hii kucheka ni katika sifa za Allah za vitendo ambapo hazifanani naye kitu chochote katika viumbe vyake, havifanani na kucheka kwa Allah. Fa fil hadithi ithbatu sifataini min sifati llahi alfi'liyah, katika hadithi hii kuna uthibitisho wa sifa mbili katika sifa za Allah za vitendo, huma alajabu wadhahik, kustaajabu na kucheka. Wa huma sifatani taliqani bijalalihi laysata kaajabi almakhluqi wa dhahiki almakhluq. Hizo ni sifa mbili zinazofanana na utukufu wa Allah, si kama kustaajabu kwa kiumbe na si kama kucheka kwa kiumbe. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laysata ka'ajabi al-makhluqi wa dhahiki al-makhluqi. Wa fil hadithi aidan ithbatu an-nadhari lillahi subhanahu, pia katika hadithi hii kuna uthibitisho wa kuangalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzuru ilaykum azilina qanitin, kwa sifa ya kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min sifatihi alfi'liyya, hii pia ni katika sifa zake za vitendo. Fa innahu yanzuru ila ibadihi, kwani Allah anawaangalia waja wake. Wala yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, wala halijifichi kwake jambo lolote katika ardhi wala mbinguni, hakuna jambo lolote linalojificha. Allah subhanahu wa ta'ala anaona kila kitu. Kwa hizi ni sifa amezitaja Mtume sallam kumtajia Mola wake kwamba ana sifa hizi. Kwa lazima tuthibitishe kama alivyothibitisha Mtume sallam sifa hizi, na sisi hatuna budi lazima tuzithibitishe sifa hizi ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kwa vile inavyofanana na utukufu wake. Hatumfanishi Allah na kitu chochote katika viumbe vyake. Hii ndio itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa kwa dalili hizi. Mtu asije akaulizwa, ah, huyo asema Allah acheka. Acheka. Si hii hadithi imethibitishwa na Mtume sallam sifa ya kucheka. Ithbatu rijli wal qadami lillahi subhanahu, uthibitisho wa mguu kwa Allah subhanahu. Ithbatu rijl wal qadam lillahi subhanahu wa ta'ala. Rijli inajulikana ni huu mguu wote ndio rijli, si ndio? Qadam ni hii ya chini, hii ya chini hapa ndiyo qadam, hii inayovaa viatu, hii ndiyo qadam. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam la tazalu jahannamu yulqa fiha, inaendelea jahannam kutupwa watu ndani yake, Wa hiya taqul, na huku jahannam inasema hal min mazid, je kuna ziada? Hatta yadaa rabbul izzati fiha rijlahu, mpaka Allah azza wa jalla Mola wa utukufu atakapoweka mguu wake. Hatta yadaa rabbul izzati fiha rijlahu, mpaka Allah atakapoweka katika jahannam mguu wake. Wa fi riwaya alaiha qadamahu, atakapoweka juu ya jahannam mguu wake. Fayanzawi ba'dhuha ila ba'd, itajikusanya baadhi yake jahannam kwenye baadhi nyingine. Fataqulu qattu qattu, Allah atasema qattu qattu, yani inatosha. La tazalu jahannamu yulqa fiha, itaendelea jahannam kutupa watu. Wa hiya taqul, na hali inasema jahannam hal min mazid, je kuna ziada? Hatta yadha rabbul izzati fiha rijlahu, mpaka Allah Mola wa izza atakapoweka mguu wake. Wa fi riwaya alaiha, atakapoweka juu ya jahannam qadamahu, mguu wake. Fayanzawi ba'dhuha ila ba'd, itajikusanya jahannam, itajikusanya baadhi yake kwa baadhi nyingine. Fataqulu, itasema, fataqulu itasema qattu qattu, yani inatosha. Muttafaqun alayhi. Qawluhu la tazalu jahannam, jahannam ismun min asma'in nar, ni moja katika majina ya moto. Moto una majina mengi, katika majina hayo ni jahannam, sa'ir na nini tena Asumum. Asumum pia samum. Almuhimu ina majina mengi jahannam, imetajwa katika Qur'ani majina mengi. Kwa hiyo jahannam ni moja katika majina ya moto. Qila summiyat bidhalik libu'di qa'riha, inasemwa imeitwa jahannam jina hilo libu'di qa'riha, moto umeitwa jina hilo kwa umbali wa undani wake, iko ndani. Waqila lidhulmatiha, na imesemwa imeitwa jina hilo kwa giza lake. Minal juhuma wa hiya dhulma, ni katika neno inatokana na neno juhuma, hiyo jahannam. Wa hiya dhulma, juhuma ni lile giza la ndani. Yulqa fiha ay yutrahu fiha ahluha, watu wake wanatupwa katika jahannam. Ay yutrahu fiha ahluha, watu wake wanatupwa katika jahannam. La tazalu jahannamu yulqa fiha. Wa hiya taqulu, na hali jahannamu inasema hal min mazid, je kuna ziada? Ay tatlubu ziyadata lisaatiha, jahannam inataka ziada ya watu kwa upana wake. Jahannam kwa upana wake inataka ziada. Yauma naqulu li jahannam hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Waqad wa'adaha Allahu an yamla'aha, Allah ameahidi kuijaza jahannam. Hatta yadha rabbul izzati fiha rijlahu, mpaka atakapoweka Mola wa utukufu katika jahannam mguu wake. Wa fi riwaya alaiha, sema lamma kanat an-naru fi ghayati al-kibari was-sa'a waqad wa'adaha Allahu mal'aha, ilipokuwa moto uko katika mwisho wa ukubwa na upana na Allah ameahidi kuujaza. Wakana muktadha rahmatihi subhanahu alla yu'adhiba ahadan bighairi jurmin, ikawa muktadha wa rehema yake na huruma zake Allah subhanahu ni kutomwadhibu yoyote bila ya dhambi. Alla yu'adhiba ahadan bighairi jurmin haqqaqa wa'dahu wa wada 'alayha rijlahu, akahakikisha ahadi yake na kuweka juu yake juu ya jahannam mguu wake. Fayanzawi ba'dha ila ba'dhin ay yandhammu ba'dha ila ba'd, ile jahannam itajikusanya baadhi yake itajikusanya kwenye baadhi nyingine. Wayatalaqa tarafaha wala yabqa fiha fadlun ala ahliha, pembe zake zitakutana, tarafaha zile pembe zake zitakutana. Wala yabqa fiha fadlun ala ahliha, hakutabakia fadhli yoyote kwa watu wale wa motoni.
Wala yabqa fiha fadlun an ahliha, hakutabakia ziada yoyote ya watu wake baada ya kutiwa ikajaa. Hakuna kwamba kuna watu wengine wamekosa kuingizwa motoni, ni ziada wako nje ya moto. Fatakulu, itasema qattu qattu, ay hasbi wa yakfini, inatosha hapa. Hasbi wa yakfini, moto utasema hasbi wa yakfini, inanitosha hii watu hawa waliojaa. Washahidu min alhadith anna fihi ithbata arrijl walqadam lillahi ta'ala ala alwajhi allaiq bihi subhanahu. Katika hadithi hii kuna uthibitisho wa mguu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia inayofanana naye yeye subhanahu. Wa huwa min sifati dhati, hii ni katika sifa za dhati yake, kalwaji, kama uso, waliyadi, na mkono. Hizi zote ni sifa ambazo amejithibitishia mwenyewe katika Quran, alwaji waliyadi. Kwa hiyo arrijli, Mtume sallam amemthibitishia Allah kuwa ana mguu, lakini mguu haujafanana na miguu ya kiumbe chochote katika viumbe vyake. Kwa nini twathibitisha? Sababu Mtume amemthibitishia. Hatuwezi tukasema rijli hapa ina maana ya nini, tukafanya tawili kwamba hatta yadha rabbul izzati fiha rijlahu, uwezo wake. Uwezo wake vipi sasa? Naam. Ataeleza hapa Sheikh hafidhahullah. Idhan anna fihi ithbat ar-rijli wal-qadami lillahi ta'ala ala alwajhi allaiq bihi subhanahu. Katika hadithi hii kuna uthibitisho wa mguu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia inayofanana naye yeye, wa huwa min sifati dhati, na mguu huo ni katika sifa za dhati ya Allah, kalwajhi waliyadi, kama uso na mkono. Wallahu ta'ala a'lam. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa qad ghalita fi tafsiri hadha alhadith almu'attila, wamekosea katika tafsiri ya hadithi hii mu'attila, wale wanaokana na kukanusha sifa za Allah, haithu qalu qadamahu naw'un min alkhalqi, wanasema hiyo hiyo qadamahu ni sampuli ya kiumbe, ni sampuli ya kuumba kwake. Waqalu rijlahu jama'atun minan nas, rijlahu ni kundi la watu. Katika lugha ya Kiarabu kuna rijl ni kundi la watu, hakuna hiyo. Waqalu rijlahu jama'atun minan nas, kama yuqalu rijlu jaradin, kama yuqalu rijlu jaradin, yani kikundi cha nzige, wanasema hivyo. Kama yuqalu rijlu jaradin, kama inavyosemwa kikundi cha nzige. Waraddu ala hadha, kurudi katika jambo hili tawili yao hiyo, an yuqala inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala hatta yadaa wa lam yaqul hatta yulqi. Mtume anasema mpaka aweke, hakusema hatta yulqi, mpaka atupe, kama qala fi awwal hadithi yulqa fiha, hutupwa ndani ya jahannam. Wa aidan alqadamu la yasihu tafsiruhu bilqaum la haqiqatan wala majaza. Qadam haisihi kuifasiri kwa qaum, watu, si kwa hakika wala si kwa majazi, tafsiri hiyo haisihi. Kwa Mtume akasema hatta yadha, mpaka aweke, hakusema hatta yulqi, mpaka atupe, kama qala fi awwal alhadith yulqa fiha. Wa aidan alqadamu la yasihu tafsiruhu bilqaumi la haqiqatan wala majaza. Neno qadam haisi kuifasiri kwa qaum kwamba ni watu, la haqiqa, si kwa uhakika, wala majazan, wala kwa majazi. Tafsiri hiyo haisihi katika lugha ya Kiarabu. Tumefahamu eh? Kwa tuthibitisha mguu wa Allah kwa vile Mtume sallam amemthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa hiyo ya mguu kama alivyoithibitisha mwenyewe katika Qur'ani sifa ya uso na sifa ya mikono. Kwa unapokataa sifa ya mguu pia kataa sifa ya uso sasa na sifa ya mkono, na ipo katika Qur'ani. Utakataa vipi? Unataka vipi na sifa hizi zimo katika Qur'ani? Kwa itikadi ya Sunna wal Jamaa, Ni kuthibitisha kila sifa ambayo Allah ameithibitisha katika Qur'ani na sifa ambayo Mtume sallam amemthibitishia Allah katika hadithi zake sahiha, ala ma yaliqu bijalalihi wa azamatihi, vile inavyofanana na utukufu wake Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hii ni dalili ya sifa zote hizo za Allah kwamba hazijafanana na sifa za kiumbe chochote katika viumbe vyake.